Kwa moja tuweze kusikia alichonacho aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM, miongoni mwa wale watu ambao wameweza kuenda katika sehemu ambayo kuna ile ilikuwa ni ile misa ya kumaliza na mazishi bila shaka ya wale wanafunzi wanane ambao wa shule ya msingi waliweza kupoteza maisha yao. Tuende moja kwa moja, unaona hizo picha katika runinga, alafu baadaye tutakuja kurudi kuweza kuendelea na mdahalo wetu.
Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, ikisamehe. Damu yatiririka, damu yatiririka.
Nikisema watoto mnasema watoto wangu we, watoto wangu we, poleni sana, na tuko na Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, mpigieni makofi.
Na bila shaka Raila Amolo Odinga akiwa ameweza kufika katika eneo hilo na kuweza kutoa heshima zake kwa wanafunzi walioweza kupoteza maisha yao, akiwa ameweza kuongozana na viongozi wa Nairobi kuanzia mbunge, mwakilishi wa wanawake Esther Passaris mpaka kwa seneta mteule Millicent Omanga miongoni mwa viongozi wengine katika maeneo yale. Na bila shaka baadaye zile hotuba zikianza za kuweza kuaga miili ile kabla mazishi, tutakuwa tunarudi moja kwa moja kuweza kukujuza kinachoendelea, maanake mwanahabari wetu Kadzo Gunga yuko katika maeneo yale.